Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake na neema zake kwa kutuwezesha tukakutana tena hivi leo katika darsa yetu hii ya Ramadhani, ikiwa tunaendelea katika aya za mwisho za suratu Al-An'am, na jana tuliangalia aya 151, 152 pamoja na aya 153. Leo biidhnillahi, kwa taufiki yake, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuwezeshe, tutaangalia kuanzia aya ya 154 mpaka pale ambapo tutaweza kufikia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Katika aya hii ya 154 Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha kwamba utaratibu wa kuleta vitabu na sheria Allah subhanahu wa ta'ala anao tangia mitume waliotangulia huko nyuma, na hapa anatufahamisha kwamba katika mitume ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa vitabu ni Nabiyullahi Musa alayhi salam. Kama thumma ataina, kisha tukampa, thumma ataina Musa alkitaba, kisha tukampa Musa kitabu. Musa alayhi salam tukampa kitabu tamaman, kwa utimilifu, ala alladhi ahsana, kwa namna ile iliyokuwa mzuri, lakini pia watafsilan, kitabu kenye kupambanua na kubainisha kwa uwazi kabisa, likulli shay'in, juu ya kila kitu katika sheria zao. Allah subhanahu wa ta'ala kama hapa alivyotupa wosia hizi 10 tulioziangalia jana, basi Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha utaratibu wa kuweka sheria huu. Allah subhanahu wa ta'ala anao, sharaa lakum min ad-dini ma waswa bihi Nuha, tumewekea sheria kwa namna ile ile kama tulivyomwekea sheria Nabiyullahi Nuhu alayhi salam. Kwa hiyo thumma ataina Musa alkitaba tamaman, Musa alayhi kitabu hali ya kuwa kilichotimia, ala alladhi ahsana, kwa namna iliyokuwa mzuri kabisa, wa tafsilan likulli shay, na chenye upambanuzi wa kila kitu anachotaka kufahamu katika sheria zao kwa mujibu wa mazingira yao waliokuwa nayo kwa wakati huo. Allah subhanahu wa amepambanua wa tafsilan likulli shay, na upambanuzi juu ya kila kitu, wa hudan, na hali ya kuwa ni mwongozo, wa rahmatan, na hali ya kuwa ni rehma, la'allahum biliqa'i rabbihim, ili wao juu ya swala la kukutana na Mola wao wale watu wake Nabiyullahi Musa alayhi salam, yu'minuna, wawe ni wenye kuamini, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anatuwekea hivi vitu vyote na dalili na kujengea hoja na kujibu hoja mbalimbali, ili watu wapate kukinai na kuwa na yakini ya dhati kabisa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala tutakutana naye tu, hakuna tatizo. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala hapa anatuelezea Nabiyullahi Musa alayhi salam alimpa kitabu chenye ubainifu na upambanuzi wa kila kitu ambacho kinachohitajika kieleweke, lakini pia kitabu hicho ni mwongozo, kama ambavyo ilivyokuwa pia kitabu hicho ni rehma, lakini pia ili wale wafuasi wake Nabiyullahi Musa alayhi salam waweze kuwa ni wenye kuwa na imani sahihi kabisa ya kuamini juu ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha kitabun, wa hadha kitab.
Allah subhanahu wa ta'ala anatubainishia na kutuambia wa hadha kitabu, ai hadha alquran, hadha alquran alladhi qaraa alaykum awamirahu wa nawahihi rasuluna sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa hadha kitabu, na hiki kitabu chenyewe ndio hiki tunachokisoma hiki, hii Qur'ani yenyewe ndio kitabu chenyewe hiki. Anzalnahu, tumekiteremsha, mubarakun, chenye baraka, chenye baraka tele kabisa, kilichojaa baraka, chamili kulli asbabil hidaya, bimaana chenye uwezo wa kuwaongoza watu katika njia ya sawasawa. Kwa hiyo basi kinachohitajika, fattabi'uhu, fuateni yaliyopo katika kitabu hiki. Fattabi'uhu, yafuateni yaliyokuwepo katika kitabu hiki. Wattaku, naogopeni kwa kuacha yale mliyokatazwa katika kitabu hiki na kutekeleza yale mlioamrishwa katika kitabu hiki. La'allakum turhamun, ili mpate kurehemewa, pate zipate rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Hamtozipata rehema za Allah subhanahu wa ta'ala ila kwa kufuata kitabu chake na mwongozo wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifafanua siku moja, alieleza hatoingia mtu peponi kwa amali zake wala matendo yake. Sahaba wakamuuliza, wala anta ya Rasulullah, hata wewe ewe mtume wa Allah? Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala ana, hata mimi sitoingia kwa matendo yangu, ila isipokuwa kitakachoniingiza peponi ayaghamadani, nitakapokuwa nimefunikwa na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa rehema hizi za Allah subhanahu wa ta'ala zinapatikana vipi? Rehema za Allah subhanahu wa ta'ala zinapatikana kwa kutii na kufuata maelekezo yaliyopo katika kitabu chake na kama vile alivyofundisha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika sura nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa aqimu salata wa atu zakata wattabi'u rasul, simamisheni swala, toeni zaka na mfuateni mtume, la'allakum turhamun, ili mpate kurehemewa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala hapa anatuwekea wazi kabisa watu wanaozitaka rehema zake, wanaotaka neema zake Allah subhanahu wa ta'ala wanahitajika wafuate. Wa hadha kitabu anzalnahu ilayhi mubarak, hiki kitabu tumekuteremsha chenye muongozo, chenye miongozo sahihi kabisa. Kwa hiyo fattabi'uhu, kifuateni, wattaku, na mkiogopeni, yani ogopeni makatazo yake, acheni yale ambayo mliokuwa mmekatazwa, la'allakum turhamun, ili mpate kurehemiwa. Majini walipomsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anaisoma Qur'ani, walipomaliza kutoka pale wakarudi kwao kwa wenzao, wanasema wakawaambia, ya qaumana inna samina kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alhaq wa ila tariqin mustaqim. Majini pale wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anaisoma ile Qur'ani, wakawa wanaambizana, ansitu wastamiu, hebu nyamazeni na sikilizeni vizuri kabisa. Falamma qudhiya wallau ila qaumihim mundhirin, alipomaliza kusoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallau ila qaumihim mundhirin, wakakengeuka kuelekea kwa jamaa zao, hali ya kwenda kuwaonya. Kalu, wakasema, ya qaumana, enyi wenzetu, enyi jamaa zetu, inna samina kitaban, hakika ya sisi tumesikia kitabu, unzila min ba'di Musa, kilichoteremshwa baada ya Nabiyullahi Musa alayhi salamu. Kitabu hicho musaddiqan lima baina yadayhi, kinayasadikisha yale yaliyopo katika vitabu vilivyotangulia, lakini yahdi ila alhaqi, kitabu hicho kinaongoza katika haki, katika njia iliyokuwa ya sawasawa, wa ila tariqin mustaqim, na pia kinaongoza katika njia iliyokuwa imenyoka. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia hapa, hadha kitabun anzalnahu ilaika mubaraku, tumekuteremshia hiki kitabu kilichojaa miongozo, kilichojaa maelekezo yenye baraka kabisa. Fattabi'uhu, kifuateni. Kitabu kimejaa asbabul hidaya daima wassaadatu thabita. Kwa hiyo kama hivyo ndivyo, fattabi'uhu, kifuateni, la'allakum turhamuna, ili mpate kurehemewa.
Kitabun anzalnahu ilayka mubarak, kitabu tumekiteremsha kwako wewe kilichojaa miongozo, kilichojaa njia za sawasawa. Mubarak, kitabu hicho, yadabbaru ayatihi, ili watu wapate kuzingatia aya zake zilizopo katika kitabu hicho, waliyatadhakkara ulul albab, na wapate kuonyeka wale wenye akili. Kwa hiyo mafanikio kwa mujibu wa aya hapa, Allah subhanahu wa ta'ala anatuwekea wazi kabisa kwamba mafanikio yatapatikana kwa kufuata sawa sawa hiki kitabu. Kufuata sawa sawa maana yake ni kutekeleza awamiruhu, kutekeleza amri zilizoamrishwa kwenye hiki kitabu, lakini pia kuacha yale yaliyokatazwa katika kitabu hiki. Hapo ndipo mafanikio yatakuwa yamepatikana kwa sawasawa, na ndipo ambapo rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala tutazipata kwa sawasawa. Allah subhanahu wa ta'ala anatuwekea, anatujengea hoja, ametuletea hiki kitabu ili watu wasije wakajenga hoja huko baadaye. Manake Allah anatuambia umeteremshiwa kitabu watu waliokuwa kabla zenu na hivi na hivi. Allah anatuambia tumeletewa kitabu antakulu, ili asije kusema mtu, asije akatoa madai mtu, innama unzila alkitabu ala taifatain, kwamba hiki kitabu bwana ameteremshiwa makundi mawili tu, ameteremshiwa Mayahudi na Manaswara tu ndio walioteremshiwa vitabu, sisi hatuna hichi kitabu, min kabli, na waliokuwa kabla yetu sisi, wa in kunna an dirasatihim, na sisi tulikuwa katika darasa zao, maelekezo yao yaliyopo kwenye vitabu vyao, lugha yao, la ghafilina, sisi wenye kufahamu yaliyopo katika vitabu vyao hivyo. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea hiki kitabu kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anayejulikana nasabu yake, anayejulikana ukoo wake, aliyeteremshiwa hiki kitabu. Qad manna Allahu alaykum idh ba'atha fihim anbiya. Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha kwa kutuletea mtume ambaye amezaliwa kama walivyozaliwa watu wengine. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuondolea udhuru hapa. Maana yake nini? Hatutakuwa na udhuru wowote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala muda wa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameshatuletea hiki kitabu na kitabu tunacho mikononi mwetu. Tutakuwa hatuna cha kwenda kusema mbele yake, hatuna cha kwenda kusema chochote mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kitabu tumeletewa. Kwa hiyo ni juu yetu kufanyia kazi yaliyokuwepo kwenye kitabu, na ndio maana tunafundishana, tunaelekezana ili watu waweze kufahamu yaliyopo kwenye hiki kitabu. Mtu asije akasema kwamba mie nilikuwa sifahamu, mie nilikuwa sijui. Hiyo hakuna hiyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Au takulu, au watu wakaja kusema kujenga hoja, lau anna unzila alaina alkitab, lau sisi tungaliteremshiwa kitabu, la kunna ahda minhu, sie ndio tungekuwa tuliookoka zaidi, yani sisi ndio tungekuwa wenyewe kwa kufuata hiki kitabu. Yani usije mtu akawa akasema kama Allah asingetuteremshia hiki kitabu, wakapata hoja cha kuja kusema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba lau anna unzila alaina alkitabu lakunna ahda minhu, lau kwamba Allah subhanahu wa ta'ala angaliteremshia na sisi, basi sisi tungaliongezeka zaidi, maana tungalifuata zaidi mafundisho yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo basi kama hivyo ndivyo, faqad ja'akum bayyinatun min rabbikum, umewajia ubainifu kutoka kwa Mola wenu. Faqad ja'akum bayyinatun min rabbikum, umewajia ubainifu kutoka kwa Mola wenu, wa hudan, tena ni muongozo, wa rahmatan, na ni rehema kwenu, ni muongozo wa hakika kabisa unaoongoza katika njia ya sawasawa, lakini pia na ni rehema kwenu ninyi. Kwa hiyo shikamaneni na hicho kitabu. Yahdi bihillah kad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin, imewajia kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala nurun wa kitabun mubin. Allah subhanahu wa ta'ala amewaletea kitabu na nuru, nuru na kitabu kilichokuwa cha wazi kabisa. Yahdi bihillahu, anaongoza kwa kitabu hicho Allah subhanahu wa ta'ala man ittabaa ridwanahu subula salam, wale wanaofuata maelekezo yake Allah subhanahu wa ta'ala anawaongoza katika njia iliyokuwa ya salama. Kwa hiyo basi, fakad jaakum bayyinatun min rabbikum, umewajia muongozo kutoka kwa Mola wenu. Kama umewajia muongozo kutoka kwa Mola wenu, tena muongozo wenyewe uliokuwa wa wazi, bayyinatu, fakad jaakum bayyinatu, umewajia ubainifu, Ubainifu uliotoka kwa Mola wenu, wa hudan, tena sio ubainifu, ni muongozo. Kwa hiyo kama muongozo ufuateni, wa rahma, na ni rehma. Mkifuata muongozo huo mtazipata rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo basi, faman adhlama, ni nani dhalimu zaidi? Faman adhlama, ni nani aliyekuwa dhalimu zaidi? Mimman kadhaba biayati llahi, kuliko yule aliyozikadhibisha aya za Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutozifanyia kazi, kutofuata maelekezo yake. Wasadafa anha, na akazipuuzia, kazikadhibisha na kuzipuuzia, wala hajali wala hashughuliki kwamba kuna aya zake Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha. Allah maana yake anatufahamisha hapa, hakuna mtu aliyekuwa mbaya zaidi na aliyekuwa dhalimu zaidi kuliko yule aliyozipuuza aya zake Allah subhanahu wa ta'ala na kupuuza mafundisho yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwa hali hiyo, sanajizi alladhina yasdifuna, tutawalipa wale ambao wanaopuuzia an ayatina, wanaozipuuzia aya zetu, su aladhabi, tutawalipa kwa kuwapa ubaya wa adhabu, adhabu iliyokuwa mbaya zaidi, bima kanu yasdifuna, kutokana na yale waliokuwa wao wanayapuuzia. Kwa kupuuza kwao, kuzipuuzia aya zake Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala atawapiga adhabu iliyokuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo hapa utaona Allah subhanahu wa ta'ala anaweka wazi kabisa ubaya wa watu kukadhibisha aya zake, lakini pia ubaya wa watu na yale yatakayofika wale wanaopuuzia aya zake. Sasa utafanyia vipi aya zake Allah subhanahu wa ta'ala kama huzifahamu? So lazima ufanye juhudi mtu binafsi ya kuweza kuzifahamu aya zake ili usiingie katika wale wanaozipuuzia aya zake. Maanake vinginevyo utakuwa unapuuza, utapuuza na kitu ambacho usichokijua lazima utakipuuza. Kwa hiyo ufanye bidii ya kuzijua aya zake Allah subhanahu wa ta'ala, ufanye bidii ya kujua maelekezo yake, ukijua kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala, ili usiingie katika wale wanaopuuzia aya zake na maelekezo yake na mafundisho yake. Sababu Allah subhanahu wa ta'ala kujua ametuambia fattabi'u, fuateni, la'allakum turhamun, ili mpate kurehemewa. Sasa kwa kupuuzia, kwa kuzipuuzia aya zake Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kuwaonjesha ubaya wa adhabu. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini sana. Hapo alikuwa anaelezea juu ya nafasi ya Qur'ani na wajibu wetu juu ya Qur'ani kuifuata mwongozo wake Allah subhanahu wa ta'ala, ili tukae katika mstari uliokuwa wa sawasawa. Sasa hapa Allah subhanahu wa ta'ala inayofuata anakuja kutuelezea mambo tunayoyasubiria mie na wewe tulio hai na wengine. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hal yanzuruna, hakuna wanachosubiri hao wakaidi, makafiri na mwanadamu yeyote mwingine asiyetaka kuamini, hakuna wanachosubiria isipokuwa wanachosubiria antaatiyahumul malaika, wanasubiria wao kujiliwa na malaika. Kuja malaika, malaika wa kutoa roho, waje kutoa roho zao, sababu kifo cha kawaida ndio unasikia hapa mwenzetu mmoja leo, pengine kesho tukiamka nasikia bwana Suleimani hayupo tena. Malaika kishafanya kazi yake, kishakabidhi amana yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kifo cha kawaida, alikuwa anaumwa, tulikuwa naye. Hayo hayahusu swala la mtu kufa, alihitaji lazima mtu aumwe au afanye hivyo afanye hivyo. Muda wake ukifika tu basi, hakuna namna yoyote nyingine. Kwa hiyo hal yandhuruna illa an ta'tiyahumul malaika, hakuna wanachosubiri isipokuwa wanachosubiri ni kuja malaika. Kuja malaika bimaana kuja kuchukua roho zao katika kifo cha kawaida, au yaatia rabbuka, au wanasubiri kuja kwa Mola wao. Hapa wanachuoni wapo waliofasiri atia rabbuka kama ilivyokuja katika sura nyingine, wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, bimaana yauma alqiyama, kuja kuhukumu, kusimamisha hukumu kwa waja wake. Lakini wapo waliofasiri kusema kwamba au yaatia rabbuka, au kuja amri ya Mola wako. Kuja amri ya Mola wako maana yake Allah subhanahu wa ta'ala akaleta patashika yake, akaleta adhabu yake, akaleta gharka yake, watu wakafa kwa ajili ya kimbunga, watu wakafa kwa ajili ya ajali tu ya meli, sijui ya boti, ndege, sijui gari imeanguka, imefanya hivi. Ala kulli hali, maana yake nini? Watu Watu wote wanasubiria aidha watakufa kifo cha kawaida au watakufa kwa janga lolote litakalojitokeze, kwa janga la corona, inaweza kuwa janga la gonjwa tu wote wengine, inaweza kuwa janga la sijui njaa, inaweza kuwa janga la mvua, inaweza kuwa janga lolote lile ambalo Allah subhanahu au yati ya rabbuka, kaja amri ya Mola wako, watu wakafa sasa kwa pamoja, watu mkabakia kusikitika. Tetemeko la ardhi, piga tetemeko la ardhi katika baadhi ya nchi hivi karibu, dakika 3 tu imechakaza mji mtaa mzima. Watu waliokuwa matajiri, watu wanamiliki magorofa, watu wanamiliki hivi, wakageuka kuwa maskini. Ala kuli hali, Allah subhanahu wa ta'ala ana uwezo wa kuleta amru rabbika, akaleta amri yake. Tunasubiria aidha tufe kifo cha kawaida au Allah subhanahu wa ta'ala alete maangamizi yake. Na kuleta inaweza kuwa adhabu, kwa maana kwa watu waovu inakuwa adhabu, kwa waumini inakuwa ni mtihani kwao, kwa ni mtihani ili waweze kukaa katika mstari uliokuwa sawa sawa, waweze kujirudi, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala, wa kam min ayati yamurruna alaiha fil ardi wa fis samai, mangapi katika miujiza yake, katika dalili za kuonesha uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala zinawapitikia wao duniani, mbinguni na ardhini wanaziona. Allah subhanahu wa ta'ala anapeleka, anaonesha uwezo wake, lakini wahum anha muridun, wao juu ya hizo wanazipuuzia, wanaziona, wanaona na kutambua kabisa hili kwa kweli ni kutokana na uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, lakini bado watu wanakuwa wakaidi tu, hawaamini tu, hawatekelezi, hawajikiti katika kufuata maelekezo yake Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya ukaidi wao walionao. Kwa hiyo ala kul hali, hatuna tunachosubiri, tunasubiri kufa kifo cha kawaida au tunasubiri Allah subhanahu wa ta'ala alete mtihani wake au adhabu yake, vyovyote itakavyokuwa, au yatia baadhi ayati rabbika, au Allah alete baadhi ya aya, dalili za kiyama zile kubwa kubwa. Dalili kubwa kubwa hapa ni kwa mfano kutoka mnyama. Allah subhanahu wa ta'ala sema, wa idha waqa'a alqawlu akhrajna lahum dabbatan min al-ard tukallimuhum anna an-nasa kanu biayatina la yuqinun. Allah subhanahu wa ta'ala toa mnyama anaongea sio kwa lugha ambayo wanadamu wanaongea, sio wanyama hapa hatuzungumzii wale watu wanaogeuka wanyama usiku au watu wamepumzika, maana kuna wanadamu wanageuka wanyama usiku, watu wamepumzika, watu wamefanya hivi, hatuwaongelei hao. Tunazungumza mnyama kwa maana ya mnyama. Allah subhanahu wa ta'ala atamtoa katika ardhi mnyama atakayekuwa anaongea na lugha ambayo watu watakuwa wanaelewa kabisa. Kwa hiyo hiyo ni moja katika dalili kubwa kubwa. Ingine kuchomoza jua, badala ya kuchomoza mashariki jua likachomoza magharibi, kupatwa kwa jua, na zingine dalili kubwa kubwa ambazo zimetajwa katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo au yatia baadhi ayati rabbi, haya ndio mambo matatu. Maana yake nini? Utakufa kifo cha kawaida au utakufa katika kifo cha publiki, yani kifo cha hazadi, kama hivyo likatokea tetemeko la ardhi, katika majanga yote nyingine ya ajali ya ndege, ya gari, ya boti, sijui ya baskeli, ya bodaboda, sijui ya nini, au ukaendelea kuishi mpaka ikakukuta dalili za kiyama, kwamba dalili za kiyama sasa unaona jua linachomoza magharibi badala ya jua kuchomoza mashariki, au kupatwa kwa jua mara mfululizo unaona jua linapatwa, au kama hivyo anatokea mnyama anaongea ardhini. Hizo ni katika dalili. Sasa ikishafika wakati huo, hukufa kifo cha kawaida wala hukufa kwa gharika, mpaka imefika alama za kiyama za waziwazi, zimefika zile alama kubwa, basi hapo Allah anasema yauma yati ba'dhu ayati rabbika, siku zitakapokuja hizo baadhi ya aya za Mola wako za kuonesha kwamba kiyama sasa ndo kimekaribia. Hapo sasa kama mtu hajawa na imani, la yanfa'u nafsan, haitomsaidia mtu, la yanfa'u nafsan, haitomfaa mtu imanuha, imani yake kuamini wakati huo, lam takun amanati min qabl, imani ambayo kabla hapo alikuwa hajaamini. Anaona mnyama anakutana na simba anaongea mathalan, au anakutana na ng'ombe anaongea, anamuongelesha, au anakutana na mbwa au na paka anaongea. Sio paka ule anayegeuka, sio mtu anayegeuka paka, paka haswa kabisa, huyu ni paka wa kweli kweli kabisa. Akasema hapa kiyama kimeshafika, unakimbilia msikitini, au jua linatokea magharibi au hivi, ukaona hapa bora sasa mtu ndo aamini sasa hivi. Basi hapo Allah anasema la yanfa'u nafsan imanuha, Lam takun amanati min qabl, hapo imani hiyo haitosaidia kuamini wakati, yani muda wote umekuwa we muovu, kafiri, sio muumini, unakuja kuamini wakati huo, imani hiyo haisaidii. Kama pale ilivyomkuta Firauni pale, alana waqad asaita min qabl. Allah anamwambia we Firauni, maana Firauni pale alisema inni amanat, nimeamantu, nimeamini billadhi au lilladhi, kwa kile ambacho kwamba amanat bihi banu Israila, walichokiamini wana wa Israeli. Firauni pale anaona habari ya kuwa kudai Mungu tena hamna maana, anaona anagharikishwa pale. Allah anamwambia alana, hivi sasa, wakad asaita, ulikuwa wewe umeasi huko mpaka hivi sasa, hamna kitu leo hapa, wewe ndio umekwisha na kilichopo, alyauma nunajika bibadanika. Kwa hiyo na hapa hivyo hivyo, mtu ambaye imani ana imani mpaka mambo mawili, tutakufa kifo cha kawaida, ndio tunachosubiria, hakuna kingine. Sijui kama wenzangu kuna mnachokisubiria kingine zaidi ya hicho, au tutakufa kifo cha gharka, cha highlight, cha public kile cha umma, eh? Au basi mtu ambaye hatokufa katika mazingira yoyote akakaa mpaka kiyama kinakaribia, utaona dalili za kiyama, jua lile linatoka magharibi badala ya kutoka mashariki. Basi hapo ambaye hana imani, imani yake haitomsaidia kwamba ndo aje kuamini wakati huo, hapo hakuna kitu kitachofaa. Lakini pia kuna watu wengine imani wanayo, au kasabati fi imaniha khaira, au imani yake haijachuma khairi. Inawezekana we ni muumini, we ni Muislamu, lakini hujafanya la maana lolote mbele ya Allah subhanahu wa. Ndio maana tunaambizana kuwa Muislamu ni jambo lingine na kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo lingine. Ili ufanikiwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala inahitajika al-imanu wal amalu salih, imani na amali njema, kama mwenyewe Allah anavyosema, alladhina amanu wa amilu salihat tuba lahum wa husnu ma'ab, walioamini na wakafanya amali njema. Kwa hiyo wale ambao hawatakuwa na imani anayo, ni muumini au Muislamu, lakini makasabati fi imaniha khaira, hajachuma hajafanya khairi yoyote mpaka jua linachomoza mashariki, anakimbilia msikitini, pengine ndo anaomba yeye apewe spika adhini, au tena ndo anapiga rakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hapo hamna kitu, hapo hamna kitu. Watu wanaotaka kunusurika na kunufaika na matendo yao na ibada zao wayafanye kabla haujafika wakati huo. Kul intadhiru, Allah anasema haya bana, subirini. Intadhiru, subirini bana, inna muntadhirun, na sie ni wenye kusubiri. Subirini, inna muntadhirun, na sisi ni wenye kusubiri. Tutasubiri bana, tutayaona haya nini kitatokea. Ngojeni tu kitachowakuta mtakiona. Allah subhanahu wa ta'ala anabainisha hapa. Hii maana yake ni tahdidin lahum, hilo ni kemeo kwamba watu na kuwawekea mazingira watu wachukue hatua sasa hivi. Kwa hiyo mimi na wewe ndugu yangu tuchukue hatua sasa hivi. Imani zetu hizi tulizo nazo tusitosheke kwamba sisi ni Waislamu tu. Sasa tuingie katika utekelezaji wa amri zake Allah subhanahu wa ta'ala. Tusitosheke sisi kwamba Waislamu tukawa ndo tumenufaika tukajiona ndo tumefika kwa kuwa sisi ni Waislamu, au tukatosheka na Uislamu wa wazee wetu, au tukatosheka na Uislamu wa miji yetu. Hapana bana, Allah anasema ikifika wakati mpaka unakufa, mpaka wewe huna lolote la maana ulilochuma, utambue bwana, wewe haitosaidia kitu. Kwa hiyo watu hata wakikusomea 40, watu wakikupigia kalamu, sijui watu wakifanya nini, watu huo ni wajibu wao wao, ule ni wajibu wao wao walio hai wakufanyie wewe. Ni majukumu ambayo wao ndo wanaolipwa, ulipwi wewe, wanaolipwa ni wao, kwa sababu ni wajibu wao, na wasipotekeleza wajibu wao huo wa kukuswalia na kukuzika, wao watapata adhabu, sio wewe ndio utaadhibiwa. Wao wataadhibiwa. Kwa nini hawajakuswalia? Kwa nini hawajakuzika? Ule ni wajibu wao wao. Sasa wajibu wako wewe mwenyewe ni kutekeleza amri za vile ambavyo zinavyohitajika. Kwa leo nadhani tuishie hapa. Kama kuna nyongeza yoyote au kuna swali lolote katika haya tuliyoyasema, itakuwa bora zaidi. Tunawakaribisha, karibuni sana.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh, au nilikuwa mwenyewe tu, nilikuwa hamnisikii?
Tunasikia Sheikh Suleiman, tupo na tulikuwa tunaona namna network ilivyo.
Tunakusikia shehe wangu, tunakusikia. Tunakusikia,
Tunakusikia Sheikh Suleiman.
Ila video leo ndio haionekani vizuri.
Naam.
Ila leo video ndio haionekani vizuri, ila tunakusikia vizuri.
Kia.
Haya bwana, changamoto hizo bwana.
Hujasikia vizuri.
Haya bwana, ala kuli hali tujitahidi
Changamoto, lakini umeelewa kidogo.
tutekeleze wajibu wetu, tutekeleze wajibu wetu kabla wakati haujafika. Kwa lugha fupi kabisa, tusije tukapoteza poteza muda, tusijipe matumaini. Wakati ukifika, Allah ndo kashasema wazi, aya hiyo ya 100 sijui na ngapi sijui hapa, ishaweka bayana kabisa, haitomfaa mtu. Ukija ukisubiria wakati huo, unatakiwa utekeleze wakati huu mzima, una afya yako iko sawa sawa, tekeleza maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla hajafika hayo. Basi kama hakuna la ziada, nadhani tutosheke na hayo kwa leo. Tutakutana tena kesho kumalizia pengine aya zilizosalia insha Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.